Niaje, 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 karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. My name is Schneider himself. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, najua umekutana na story ambayo inamuhusu mwanamitandao Bwana Pierre Likwidi, zinazosema kwamba amepata maambukizi ya ugonjwa wa corona. EATV, EA Radio Digital imemtafuta Pierre Likwidi na ametunyoshea maelezo kuhusiana na hii issue ya yeye kupata ugonjwa wa corona. Je, ni kweli ameupata huu ugonjwa na ilikuwaje na taratibu sasa hivi zikoje, yuko wapi na anafanya nini? Pierre Likwidi huyu hapa anatunyoshea maelezo kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Pierre, karibu mzee.
Ehe.
Nilikuwa nimekuuliza kwamba kuna story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mzee Pierre Likwidi amekutwa na ugonjwa wa corona. Hizi story ni za kweli mzee?
Kweli. Nimepima juzi tena hospitali, nikasubiria majibu, majibu yamepatikana. Kwa hiyo tukapatizwa kwenye Land Cruiser usiku, tukaletwa Amana Ilala, kuhifadhiwa kwa muda wa siku 14 na kuendelea kula dawa.
Kwa sasa hivi hali yako ikoje, au na hali yako kabla hujaenda kupima ilikuwaje labda?
Mwanzo kabla sijapima hali yangu ilikuwa inaisha kidogo, kwa sababu kichwa kilikuwa kinauma mara kwa mara, kilikuwa kinauma, pumzi kidogo haitoki vizuri, kabana. Ni hivyo, homa pia, mwili unauma. Lakini sasa hivi naona kila kitu kiko sawa, kichwa kiumi tena, mafua hamna, mwili hauumi tena, niko vizuri na maana.
Kabla hapo mzee Pierre Likwidi, ulikuwa unachukua tahadhari zozote kuhusiana na huu ugonjwa, labda kupaka sanitizer, kuvaa maski na nini?
Yaani mask ndio nilikuwa sivai, ila nilikuwa napaka sanitizer, nilikuwa napaka, ila mask tu ndio sasa kwenye mabaa tu, kwa sababu mimi hamna sehemu nyingine naotembea zaidi ya kwenye mabaa.
Na hali ya huko karantini kwa sasa hivi ikoje kwa watu wengine pia?
Kwa sisi kutuwekwa huko Amana hospitali, na maana ni jengo kubwa sana, nadhani kuna wagonjwa nadhani wamehamishwa kwa ajili ya ugonjwa kama huo. Kwa hiyo hii ni eneo ni kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo tuko kama watu kama 30 hivi, lakini eneo ni kubwa sana. Huu ugonjwa bwana, ugonjwa upo na upo kweli na unaua. Yani watu wajikinge, wasiache kunawa maji tiririka na maji ya sabuni kwa kila mara, kwa kila jambo wanashika mikono hii safi na kutumia ile nini si sanitizer si nini hiyo, wasiache. Yani ni hivyo, kuwa safi mara kwa mara mikono, maana hii ni hatari sana, ugonjwa ni balaa.
Lakini huko vipi
Maana sisi wenyewe wametuweza kutulaza. Sasa ukiwa hospitali unapigaje hivyo vitu kama uko hospitali? Huku ni mwendo wa kula dawa tu.
Basa Bwana Pierre, sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema na urudi katika hali yako ya kila siku. Mwenyezi Mungu akuepushe na mambo yote mzee wangu.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.